Yana thamani gani katika miili yetu? Usichukie maradhi. Yaleti tungejua yaliyojificha katika maradhi, sote tungependa kabla ya kufa kwanza tuumwe, tena maradhi yatupige kweli kweli, alafu ndio tufe uzuri. Kwa nini? Alinul maridhu tasbih, kuumwa kwa mgonjwa kwa miaka yote unayoumwa, kwa miezi yote unayoumwa, unahesabika sawa sawa na mtu ambaye amekaa katika mkeka wake na analeta tasbihi kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni maradhi. Kwa nini unachukia kuumwa ndugu yangu Muislamu? Wasihahu tahlil, na kelele za mgonjwa wakati wake wa kuumwa, aumwa lakini pia apiga kelele zake, sio kwa makusudi, ndio maradhi yamemkamata. Tahlil, zile kelele za mgonjwa anahesabika sawa sawa na kwamba tahlil, anasema la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maradhi mengine anatupelekea kupiga kelele mpaka wauguzi waambie hapana, hemu baba basi, hemu tulizana kidogo. Anasema napenda lakini siwezi, mwili wote nahisi maradhi. Kwa hiyo kelele za mgonjwa, tahlil ni sawa sawa na mtu ambaye anasema la ilaha illallah. Kwa hiyo wakati wote anachukua thawabu. Je, mgonjwa anajitambua ili ayatambue? Tukitoka hapa ni wajibu wetu kwenda kuwapa mafundisho wagonjwa wetu. Tukaelekezwa pia wa nafsuhu sadaqa, pumzi ya mgonjwa kwa wakati wote wa maradhi yake, sawa sawa na mtu ambaye amesimama na kapu lake la fedha au chochote anatoa sadaka. Hiyo ni pumzi ya mgonjwa. Yaleti tungetambua thamani ya maradhi, tusingeomba kufa kwa mkatizo. Kwanza itakiwa wote tuumwe ili tufe vizuri. Kutizama thamani ya maradhi, wanaumuhu ala firashihi ibada, na usingizi wa mgonjwa juu ya kitanda chake pia wahesabika kwamba ni ibada. Mgonjwa amelala, lakini lala yake ya mashaka sana. Ulio mzima unalala mpaka asubuhi, tena unafanya kuamsha mgonjwa usiku kucha, usingizi kwake umekosekana. Watakhallubuhu min jambin ila jamb kaannama yuqatilu aduwa Allah fi sabilillah, geuka geuka ya mashaka ya mgonjwa, kulia hayumo, kushoto hayumo, anaipigiwa tathmini sawasawa na mtu ambaye amesimama katika mawanja ya vita afanya mapambano na wale walio makafiri. Ni mara ngapi wagonjwa wetu wanatupigizia kelele vitandani? Anaomba msaada, naomba nigeuzie huku. Kimgeuza huku anasema hapana, huku naumia, nigeuzeni upande wa pili. Akigeuzia upande wa pili, wanangu naumia, nigeuzeni kimgongo. Tukimgeuza katika hali ya mgongo apiga kelele, mnikalisheni. Ni mara ngapi? Kwa hiyo wataqallubuhu min jambi ila jambi, geuka yake ya mashaka kulia kaa hayumo, kaannama yuqatilu aduwa Allah fi sabilillah. Tathmini inapita sawa sawa na anapambana na makafiri katika mawanja ya vita. Tuwalinganieni wagonjwa wetu ili wawe na subira. Kuna mafaida makubwa katika maradhi yao. Tujihusie na sisi pindi maradhi yatakavyotushika, tuweni na subira. Yeyote atakayetamka katika maradhi yake 40 mara 40, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, famata, kifa akafa kwa maradhi haya, Subhanahu wa ta'ala asema humwandika mja huyu miongoni mwa wale mashahidi. Lakini akapona kwa maradhi yake alionayo, Subhanahu wa ta'ala hufuta sehemu ya madhambi alionayo. Haya tuyashikeni na haya tuweni na hali ya kuwaendea wagonjwa wetu na katika hali ya kuwanasihi.